Nyumbu. Nataka fegi au?
Sikia watoto wa kila sigara. Wewe hacha wizi, utakuja kuchoma moto. Wewe jizi kama nini niliona.
Hii Onyumbu wewe. Wewe.
Kwa alichokifanya mama yako siku ile pale, ungekuwa ni wewe usingekasirika? Niwe mkweli tu, sikupenda mama yako alivyonifanyia.
Basi mimi naomba nikuombe msamaha kwa niaba ya mama.
Siwezi kukusamehe. Na yule pale, wewe yule ni mamako na mimi niko peke yangu, sina mtu wa upande wangu. Na mamako ndo ana maamuzi yote, wewe unioe au usinioe, na anaweza kukuchagulia mwanamke yoyote anayomtaka yeye ili wewe umuoe.
Mimi ningesema nikuchukue wewe, sio kwamba utaenda kuishi na mama, utaishi na mimi. Mimi ndo ninayekuhitaji wewe na sio mama.
Sawa, mimi nitaishi na wewe. Ikitokea mama akaja kuishi nyumba moja ambayo mimi naishi na wewe, nitaishije? Na ambapo mama yangu huyo huyo hanitaki, mimi nitaishije jamani?
Basi naomba unisamehe.
Mimi sipokee msamaha wako kwa haya yote niliyo. Niache. Usinibembeze kwa maneno yako na ngonjera za zamani zilizopita, sawa? Tafadhali. Ndebe, nimekasirika, nimeghadhabika sana. Kwa kufikia hapo naona tu tuachane.
Mama ni mama na mimi ni mimi.
Na mimi nasemaje? Msikilize mama yako anachokiongea. Kwa sababu ungekuwa unanipenda, ungemuelekeza mama yako, asingefokea pale. Yaani mimi na kasoro gani? Basi tafuta mwanamke mwingine, mimi sikutaki tena.
Ameshaniharibia.
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita
Wa mtoto.
Taki.
Wa mtoto.
Taki. Taki. Asante.
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi.
Yaani mwanangu, natafuta kiberiti huko jikoni hata sijui nimekiweka wapi. Mimi nimeshachoka tena naacha. Nitakula usiku.
Hapo utakuta mji wako shaenda kutengenezana nini baruti nje huko.
Na anavyopenda. Anapenda viberiti yule mtoto yule. Na hapo utanunua hivi viwili. Tena kwambia kweli.
Na mimi tena nimeingia kwenye hiyo kesi.
Aka ununulie vibeti vyangu.
Utakuwa naanzia nje kule. Alafu mama, mimi kuna kitu kinanumiza sana kichwa.
Nini tena?
Kuhusu yule binti ambaye nilomleta juzi kumtambulisha hapa. Unajua mama, kilichotokea siku ile mama ni kama ulinikwaza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe ndio ulioniambia nitafute mwanamke wa kumuoa. Nikatafuta. Nimemleta, yani binti amefika hapa tu nyumbani. Hajakata dakika 5. Una anakusalimia, hutaki kuitikia. Mara umeenda nje unaanza kumtoa kasoro.
Ile kitu mama mimi sijapenda. Yaani sikupenda kabisa.
Hivyo Ndebe, mimi na wewe naye tangua kuona jua.
Ni wewe.
Mimi eh?
Ndio.
Yule sio mwanamke. Kwa macho yangu haya mawili nilivyomuona yule hafai. Sio mwanamke mwanangu wa kuoa. Wewe unatoka huko unaletea mimi hapa, mama nataka kumuoa huyu. Hana sifa zozote, haelekei kuwa mke wa mtu. Eh? Mwanamke wa kuoa unamuona mwanangu. Sio, unanielewa baba? Mwanamke wa kuoa anaonekana huyu anafaa kuwa mke.
Sasa yani mama hapo unaweza kuniambia labda wewe ulitumia vigezo gani mpaka kumkataa? Mtu ndo amefika tu hata kumjua umjui. Unaanza kumkataa. Ulitumia vigezo gani mpaka kujua kwamba huyu hafai au anafaa?
Kweli bado mtoto kweli wewe. Yaani akili yako haikui tu. Nimekuuliza mimi na wewe, nani alitangua kuona jua? Alitangulia kuliona jua ni nani? Umeniambia mimi. Mimi nimekupa kwamba yule sio mwanamke. Sasa ubaya wangu uko wapi? Eh? Kosa langu mimi liko wapi? Nakueleza vizuri mwanangu, sio mwanamke. Bado yule hana sifa za kuwa mwanamke, mke wa mtu. Oh, mimi sitaki kuoa, mimi sitaki kuoa tena. Naligairisha, unaligairisha hivi ili wewe? Eh? Wewe ndio muona mwanamke wa kumleta yule ndani. Kuja kumtambulisha kwa mama yako mwanamke, twende kwa mama kwa mama, unaletea uchafu ule ndani. Eh?
Kwa yule binti hafai.
Hana viwango vya kuwa mke bora, vya kuwa mwanamke. Wewe umetoka huko unaletea mwanamke. Kwa mwanamke gani pale alipokuwa?
Basi sawa, kama hafai. Na mimi sijui ukaniambia swala la kutaka kuoa tena. Yaani uje kuniambia eti mwanangu oa, sitaki uniambie. Na mimi nimegaili. Sitaki kuoa.
Ndebe, usitaki tugombane na wewe. Hapo tu ndo mimi na wewe tunakosana. Halafu tabia kulopoka lopoka, huyu unaongea na mama, sipendi. Tutagombana wewe. Oh, mimi sitaki tena kuoa, siwezi tena kuoa. Uoi kwa sababu gani?
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto.
Yasin, yeye kakukosea nini?
Hajanikosea kitu.
Kwa nini unampiga mawe?
Mimi nimejiamulia tu.
Ukirusha mawe utasikia raha. Sasa leo naenda kusemea kweli.
Hiyo midevu inavyozidi kurefuka hivyo, usioe kwa sababu gani? Sasa nakwambia hivi, utake usitake utaoa.
Kama unanikosea huyu wewe huwezi kunipangia. Yaani unachonikosea mimi, kwa nini bila wewe umpangie alafu mimi unanipangia mwanamke wa kumuoa?
Mwanamke unamuona kabisa. Kwanza ukimuona, kuna wanawake ukimuona anayekuja kwa mke wake ana heshima zake. Ukishamuona huyu kweli huyu anafaa kuwa mke wangu. Lakini kwa mwanangu pale mwenzangu umebugi. Mimi nakwambia kweli.
Bado unanikosea mama. Maana ukiniambia nimebugi bado unanikosea. Wewe huwezi kuniambia mimi nimebugi.
Sasa
Kwamba mimi sina macho, sijui kuangalia au yani ikoje? Wewe una macho. Wakati wewe mwenyewe ulipo mama, macho yako yanakusumbua kwamba unajua kumuona mwanamke mzuri kuliko mimi. Alafu mama lazima utambue yule mwanamke mimi nikimuoa mimi ndo naenda kuishi naye, sio wewe. Kwa nini unichagulie?
usinitukane. Usinitukane, unanikosea nakwambia. Huko ndakotaka kwenda tutagombana. Mimi nakwambia ndio, tunaongea kiustaarabu. Umeniambia hapa mama una lako la kuongea.
Tatizo mama unanikwaza bwana. Wewe huwezi kunichagulia bwana.
Na kukwaza lipi?
Wewe huwezi kunichagulia.
Sikiliza Ndebe, sitaki mimi makelele na wewe. Tena sitaki. Si unanielewa? Nimekwambia mimi na wewe aitangua kuona dunia nani? Mimi najua yule sio mwanamke. Wewe ni mtoto aina gani usasikia Ndebe?
Ah, mama unanikosea bwana.
Eh? Ha, tulia. Tulia. Usilete ujinga wako. Huo ujinga wako ndio mimi na wewe tunagombana kila siku Ndebe. Mtoto gani usinielewa wewe?
Mama huwezi kunipangia bwana.
Sasa sikiliza nakwambia hivi. Umenikolomea hapa, nikitaka sioi, nikitaka na sasa nakwambia utaoa Ndebe na sio kwa kinyana. Wewe kalisha takula kwako. Pumbavu. Unajeuri wewe. Wewe wako kunipandishia mimi sasa hivi. Huo mwanamke umemwona mwanamke yule?
Hafai hata kidogo. Ndebe, mimi sitaki ujinga. Hata maneno kwa naongea nimekusikiliza vizuri mwanangu. Nikajua utaenda sawa. Sasa nakwambia hivi, wewe utaoa. Iwe isiwe, Ndebe unaoa. Mambo yote mimi ndo nitamaliza. Lakini sio kwa mwanamke ulioniletea yule. Utaoa iwe isiwe. Umemwona wewe, umemwona wewe. Wewe unajua wewe. Au unakurupuka kurupuka tu. Sio mwanamke yule. Mwangalie, sisikia kila siku. Ndio nyinyi baadaye mnakaa mnakutembea matako nje huko. Mnataka mpaka mama akasirike, aanze kutoa maneno ya ajabu. Msikilize mzazi wako anasema nini, mbwa wewe. Kila siku nakaa napita, sitaki huyo mwanamke wako, nimekwambia ndio. Hapo unaoa huyo mwanamke wako unamtaka, mimi simtaki, na utaoa. Hafu tuone. Utaama ndani huko kwa lazima. Unanipandishia kibega mimi wewe. Najua unaongea vizuri, tumeenda vizuri. Unakuja kuharibu ujinga. Mwanamke anaonekana, mwanamke mwenye sifa ya kuolewa anaonekana Ndebe. Hebu njoo hapa. Jeuri yako hiyo. Ati mwambie Bilo. Bilo akwambia nataka kuoa.
Shikamoo ya.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo. Jana nimemkuta Yana mpiga mawe chizi kule.
Huyu huyu mwanangu.
Ndio.
Wapi?
Pale majalalani.
Haya, asante. Talifanyia kazi eh?
Haya, naondoka.
Haya, ondoka. Mtoto mwingine bwana huyu. Tundu. Kumpigia chizi tena. Ngoja lirudi kwanza.
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole.
Mtoto wangu wapi?
Mtoto wako yupi?
Naona hiyo kwani hujui kwa mizana mimi au dharau.
Hivi kwa kujiangalia unaweza kuzaa na mimi?
Sema huko nakoenda sasa unaenda dharau. Hujui nishakuvumilia mimi nishakuchoka mpaka dakika hii. Sawa. Nataka mtoto leo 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 mimi na wewe nataka mtoto wangu.
Mtoto gani babu? Hivi kwa kujiangalia wewe juu mpaka chini unaweza kuzaa na mimi? Eh?
Ah, wewe unatadharau wewe.
Sio dharau, nakwambia wewe.
Unaita dharau. Mtoto wangu mimi unanionyesha au unioneshi?
Mtoto gani?
Ina maana hujui kwa umezaa na mimi. Wewe unajitoa akili wewe.
Mimi nilikuwa nakudanganya, nilikuwa nakudanganya.
Nafikiri wewe unajitoa akili.
Sijitoe akili, ndo nakwambia hivi, wewe una mtoto na mimi.
Au sio?
Tena baba sikiza.
Ah, kwa hiyo una chamba sio? Kwa hiyo una chamba, mimi nataka uniambie mtoto wangu unanionyesha au unioneshi?
Kipindi najifungua ulikuwepo?
Au sio?
Eh? Huyo mtoto namjua na alama gani? Au nilikuongopea mtoto nilipomzaa hata hafanani na wewe.
Au sio? Kwa sababu unanijibu hivyo. Ndio maana kwa sababu unanijibu hivyo. Wewe utanipa kesi.
Kesi gani?
Wewe mimi utanipa kesi.
Kesi gani?
Au sio?
Mtoto nimemzaa, kwanza nikwambie, mtoto nimemzaa mrefu, wewe mfupi.
Unaona nikataa, ndio maana yake. Au sio?
Haya, hapo kimeingilianaje? Mtoto wangu nimemzaa white, wewe black, ueleweki.
Au sio?
Haya, huyo mtoto wangu hapo kaingilianaje? Wewe una mtoto na mimi.
Mimi utanipa kesi, mimi nakwambia, mimi mtoto wangu wewe mimi utamuonesha.
Ushazoea kufungwa, kwa hiyo hata ukiingia tena uone hasara.
Au sio? Kufungwa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimeenda jela umefurahi, si maana yake?
Sasa nisifurahi kwamba wewe una nini? Mimi na wewe kinaendelea kipi?
Au sio?
Wewe kosa nasikiza nikwambie. Wewe una mtoto na mimi tena usinipandishe kabisa hasira zangu.
Ah, usiniambie kama hivyo wewe.
Zangu.
Usiniambie kama hivyo wewe. Leo mimi utaniambia mwanangu umempeleka wapi? Mimi damu yangu haipo tena nakwambia, mimi mtoto wangu utaniambia umempeleka wapi? Mimi damu yangu haipo tena nakwambia, mimi mtoto wangu utaniambia umempeleka wapi?
Kwanza naona unakula muda wangu.
Unasikia?
Sasa sikiza nikwambie sana. Ukitaka uzae na mimi au uzae na mwanamke yoyote yule, rudi utotoni, nyonya maziwa mama yako ushibe, alafu ndio uje uzae.
Kwa rudi utoto, mimi rudi utoto mimi. Oya demu wewe utanipa kesi mimi nakwambia.
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe.
Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita mwanangu.
Kamata hiyo.
Muone kwanza. Tabu ya nini? Ungeoa hata usingepata tabu hiyo. Mwangalie kwanza. Tabia ya kuletea kikaragosi ndani mwangu sitaki. Ndebo unanitafuta ubaya wewe. We mtoto sielewa wewe. Pumbavu wewe. Na hii sasa ufue takate na itakate hii. Kila siku naongea na wewe. Nisikilize. Maeneo ya hapa msikiti huu, msikitini hapo unapajua hapa. Hapa kwa mbele msikitini usifanye ujue wewe.
Sababu mama karibu na kwa kidevu.
Si ndio? Kwenye uchochoro kwa nyuma hapa. Unapaelewa? Pale kuna binti moja ni mzuri. Binti mzuri anamjua Mungu. Ana adabu zote. Binti mzuri tena ana sifa za kuolewa. Si unanielewa mwanangu? Mimi nataka uoe familia ile.
Sasa mama yote ya nini? Akati nishakutambulisha mchumba wangu.
Pale uko. Kikaragosi wako mimi wa nini? Haya nayo yaongea uyazingatie. Ile familia ndio ya kuoa. Mwanangu kenda kuoa pale. Mimi mwenyewe nitajisikia amani, moyo wangu furaha. Binti ana adabu zote. Nilikutana naye juzi kati pale. Mtoto anayenyenyekea mpaka chini. He, kwa nini lakini Ndebe unisikii? Huna akili. Mwangalie chogo lake lile. Kubwa bure halina akili. Tafuta mwanamke ambaye ataweza kukaa na mimi, anisaidie. We kikaragosi hana mbele wala nyuma, lipo lipo tu, hana hata adabu. Siku moja tu nimemuona. Wewe unaona mwanamke muangalie kwanza. Alafu wewe usiponisikiliza litakukuta jambo. Nakwambia kabisa hilo, kaa ukijua. Mwangalie. Mpuzi we. Kitu lingine ufue hiyo nguo itakate hapo. Ndio unayotaka hayo mama.
Fanyia hivi bwana. Ah. Ah.
Yaani sasa hivi umekuwa ni mvivu. Mwezi sasa hujarejea kanisani hadi kiongozi kachaguliwa mwingine wa vijana.
We usiniambie.
Yaani sijajua hata na shida gani. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kuna barua nimeambiwa nikuletee hapa.
Barua gani hiyo? Inahusu nini?
Nilivyopewa sijaifungua, inabidi nikupatie usome mwenyewe.
Eh.
Sijajua kuna nini. Nimeiweka.
Kakupa nani? Mwenyekiti, katibu?
Kanipa katibu.
Eh.
Ya hapa sijajua sasa kuna nini.
Sawa shogangu, mimi nitaifungua. Lakini pia uzidi kuniombea shogangu nirudi kanisani.
Lakini
Sio kana kwamba mimi mwenyewe napenda kukaa nyumbani, napenda kweli kwenda kanisani. Lakini nyie naye mmezidi michango.
sasa michango ndo kama hivyo. Mwezi uliopita kila mshirika atoe 50,000 50,000.
Za nini?
Hapo sasa ndo sijataka kufuatilia sana kwa maana unajua kanisa hivi na mambo mengi jua. Alafu unajua mama anaumwa.
Mama naumwa. Shida nini?
Pressure inamsumbua, ni siku mbili hizi hayuko sawa.
Jamani, yuko hospitali, yuko nyumbani?
Amerudi toka juzi yupo nyumbani, lakini sasa hivi anajisikia vizuri. At least namshukuru Mungu hadi hapo.
Amepata dawa?
Nashukuru Mungu kashapata dawa, vipimo vyote kashafanyiwa.
Basi tunashukuru kama anaendelea vizuri. Ehe, mambo mengine lakini.
Mambo mengine mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Ninachokihitaji kutoka kwa kujitahidi basi ufike kanisani. Yaani wewe.
Nitajitahidi shoga yangu. Karibu mama.
Ah, asante.
Mama, shikamoo.
Jamani bibi. Wow, mwanangu wow. Wow.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo, unaendeleaje?
Salama. Mbona huji kunitembelea jamani, umenisusa.
Sema mama, kulikuwa na changamoto kidogo. Kuna muda nikienda kanisani narudi muda umechelewa. Alafu unajua mama alikuwa anaumwa. Afya yake ilikuwa yuko sawa, ndio maana umeona sijaja kwa muda.
Jamani, poleni sana.
Ndio.
Hebu tafuta siku uje nyumbani.
Hata usijali. Kesho siendi popote, siendi kanisani, nitabaki tu pale nyumbani. Nikisha mwandalia mama chakula nitakuja, hata usijali.
Jamani, karibu sana mwanangu, karibu sana.
Unaonaje?
Asante mama, hata usijali, kuwa na amani.
Haya mamangu.
Mimi nitakuja.
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita mwanangu, mwanangu.
Miaka ikapita taratibu, siri ikafunikwa na vumbi. Yule mama akarudi tena na penzi la mtu likamvaa.
Chozi la mwanangu linalia leo, chozi la mwanangu linaliyoyoma. Alimtupa mtoto wake, leo anatafuta rehema.
Chozi la mwanangu linalia leo.
Chozi la mwanangu. Akaolewa na yule mwanaume aliyemokota yule mtoto wakati mlango.
Jamani mwanangu. Karibu sana mama.
Asante mama.
Yaani nimekaa hapa na kuwaza, nafikiria utakuja uji. Yaani nakaa nachungulia kila wakati, naangalia nje. Naangalia jamani.
Asante sana, nashukuru. Unaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu mwanangu. Si jambo, ni mzima wa afya. Naendelea vizuri kabisa, sina hata panaponiuma. Unavyoniona hivi.
Ndio tumemaliza.
Miguu tu kwa inanisumbua miguu, lakini zaidi aka niko vizuri.
Unauma. Sasa hivi uko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Sijui uko utokako wazima.
Sisi wote ni wazima na pia tunamshukuru Mungu, na wote kabisa ni wazima.
Sasa mama, kwanza nimefurahi kwa kunisikiliza wito wangu. Umekuacha yote umeamua uje nisikilize nachokuitia nini. Kwa hilo nakushukuru mama. Si umenielewa mwanangu?
Ndio mama.
Sasa nilichokuitia mwanangu, mimi nimetokea kukupenda. Yaani nimekupenda, yani katika wanawake walikuwepo wengi hapa mtaani, hakuna mtoto mwenye tabia kama ulikuwa nayo wewe. Kwanza kimuonekano tu unaonekana ni binti ambaye unafaa kuolewa. Ni mpole, mstaarabu, msikivu, Unaonekana ni mtu wa Mungu. Sasa kila nikikuangalia mimi naona hapana, huyu ananifaa kuwa mkwe wangu.
Mkwe wako?
Alimwacha chini ya ua, akaenda na moyo wa mawe. Mtoto akalia usiku, hakujua mamake kaenda wapi. Mtu mwingine akampata, mikono yake kaongea upole, akamlea kama damu yake, akamuita mwanangu, mwanangu.
Miaka ikapita taratibu, siri ikafunikwa na vumbi. Yule mama akarudi tena na penzi la mtu likamvaa.
Chozi la mwanangu linalia leo, chozi la mwanangu linaliyoyoma. Alimtupa mtoto wake, leo anatafuta rehema.